Hamjambo. And before I tell you what we are up to, we have great guys lined up for you tonight. This is what we will be doing every Saturday and every Sunday between 7:30 and of course 10 p.m., 9 p.m. our Kenyan time. And for those of us watching us from diaspora, we are open from any time of your zone. Thank you and welcome to Nyambane's Kitchen. I have two great artists lined up for you tonight. And of course, tomorrow we'll be live. But for now, I just want to tell you that there's a lot of information that you're going to get out of this show. We are going to talk to artists, we're going to talk to teachers, we're going to talk to the doctors, we're going to talk to you at home, you're going to talk to us. That's why technology is here. Utakuwa unatutumia ujumbe, unatutumia vitu zenye unataka tuongee, kwa hivyo tuna wewe pamoja. And also invite your friend, tell them to join us. And at the end of the show, we will be having some goodies to give out. For now, I just want to introduce our guests to Nyambane's Kitchen. Starting from my right, none other than the one and only Sammy Kioko. Hapo ndio tunampigia makofi. And ladies and gentlemen, introducing our guest artist for tonight, the second most hilarious young man that I've met in a long time is none other than Daktari himself. Ladies and gentlemen, Daktari.
Yes.
Karibu sana. And hey, before they get to speak to you, before they get to tell you what they are up to, this is what they were doing out there in the market, just to make sure that they entertain you tonight.
Live.
Tutakuwa pale live. Ziangalie tu, na kwa sababu leo watu wana pia wa Ramadhan hii inaitwa Eid.
Inaitwa Eid.
So chakula tunawapikia huku.
Wale watu wanasherehekea Eid katika Nyambane's Kitchen kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3. Kumbuka mimi wako mpishi ambaye ametoka Thailand na mpishi ambaye
ametoka Boston.
Boston. So andamana nami guu mosi guu pili koni inshallah.
9, 10 tupatane mapishini.
Nyambane's Twende kazi.
Kitchen.
Thank you that your stomachs are well taken care of. Sharing ideas tonight as we talk to you. This is Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked. And so we will start with a great idea that we are going to cook. Kioko, it's a moment for you to speak to your fans. They are dying to hear you. Yeah.
Thank you so much, Nyambane. I was to introduce myself, but you did it. All right, for those who don't know me, I go by the name Sammy Kioko. I'm a stand-up comedian, an online content developer, a teacher by profession, a businessman. Ongeza, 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 ongeza.
Wewe tuambie.
Yeah, I am saved. Jesus is my personal savior since day one. And I'm humble.
Yes.
Yeah, I'm humble. When you called me, I was in Sweden. When you told me the Kenyans need to see you cook.
Oh, by the way, that's a lie. That's a lie. That's a lie. That's a lie. There's no way this guy would have been in Sweden because we all know that hakukuwa na ndege yoyote ina fly.
Private jet. Private jet.
Hey, Tom.
Yes.
Karibu sana.
First of all, allow me.
The idea of the masks, by the way, Masks zilikuwa si ati kila mtu ajitengenezee kwake home, eh?
Yes. Yeah.
Hizi mask ni fiti, zile zilikuwa approved KBS. So sijui kama hiyo yako imekuwa approved, but it's okay. Karibu sana.
This is, yeah,
Karibu. Speak to your fans, speak to your fans and
Nitaitoa kwanza alafu nitaanza ngumzo.
Okay.
Asante. Nisingesahau kiboko. Unajua ndio the fact that lazima ni kadhaa ndio kitu inaniuma sana. First of all, asante sana kwa kuniita. My student, he is my student first of all, and I teach him. I was in Boston before you called me. You know, you called me and
Now, this is another lie. This is another lie. This is how these guys start.
No, you are talking to a private jetter. So you.
Yeah, so and I said, oh, see, I come and hear what my learned friend has to say. So my name is Tom Daktari, or rather Mwalimu Tom, teacher by profession. I am a doctor, having done my degree of medicine, and then I am a filmmaker. I am one of the learned Kenyans. The lucky, in Kenya is lucky to have me, trust you me.
You know, one of the things
Asante.
that I've just noted that comedians are not just comedians. These guys have serious credentials. And it goes a long way to say, by the way, you need to be clever for you to be stupid. So I think that's what it is. Going without spending a lot of time, I think we need to the cooking part.
Yes.
And I think you know how the drill is. It's a Nyambane's Kitchen. We cook as we have a conversation. And so you wanted to go to your station and then, of course, talk to the audience. What are you cooking and why you chose what you're cooking tonight?
Yes.
So going straight to our cooking moment. And we just want to share this stuff with you. So tuanzie hapo. And as we prepare our cooking stations, I just want to tell you, tell us, where are you watching from? Unawatchia maeneo, what do you have to say? To the show? Invite as many people to come and watch what we are doing. This is another way of giving our young people who are at home and who are artists an opportunity to just perform and make a living. Because artists depend on you as crowds. But when the crowds are not there, then we've got to bring the content to you who's at home. I hope you continue to sanitize. I hope you continue to wash your hands. And I hope you continue to wear masks. Okay? And wear them. It's not like this. And it's not like this. And it's not like this. It's like this. And for those of you who are lucky, that way. So that we are very clear. So, Mwalimu, we go. We've got a test for the audience because you've got to participate, you've got to work with us. And so Mwalimu prepared a question and you need to get your piece of paper and pen because we will be talking about teaching at home shortly.
Yes.
But Mwalimu, Daktari, please give them the question for the day.
Yes. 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 Wow. Mtoto wa muuza kuni. Uko sawa? Wacha tuanze hesabu. I know some of you are watching me and you don't. So now, you watching me from home, I have an assignment for you, which we have had a lot of, let me remove this and rub the board. That is what we always do. We have seen that the government has issued money. The government has received money, an amount of money that I think billions of money, let's call that billions of money. And now we will have to calculate these billions of money to fit, or rather to, what do we say? To fit every Kenyan. Now, ladies and let's say we have 48 billion, which is, that is less though. I'm just bringing it to kidogo to, we have received a lot of money. Let's say that the government has received 48 billion Kenya shillings. This is for health. Know that how will each Kenya benefit from this money? So now ni hesabu tu yangu niwaonyeshe vile tutaigawana, mtanionyesha yenu. Now, we considering that we have 47 million Kenyans, 30% of these people are rich. Okay? 20% of these are kids. Yes, kids. So the money will go to their parents. Now the rich do not need the money. So, bearing in mind that teachers are...
Mwalimu, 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 you see, this is where you need to understand something. Being an online teacher is not the same as being a physical teacher. So wewe unafikiria hii session unataka kufundisha hiyo question yako for 45 minutes.
Yes.
Can you get to the question?
Yes. Oh, the question is, washaelewa, nishawapea kila kitu.
Yes.
The question is, I'm saying, We have, it's more than 48 billion, but Yes.
So what are you saying? Yes. No, no, no. This is 48 billion. And we are?
We are 47 million. Yes.
So?
And this is, we have 30% of these people, Kenyans do not need the money because they are rich. Okay? 20% of these people are kids. Okay?
Yes.
So, we have to know that each Kenyan ambaye amebaki atapata pesa ngapi.
Yes.
Meaning that to 50% of Kenyans.
Okay. Let me just make this question easy for you. Daktari anasema, we have been, assumption that we've been given 48 billion.
Yes.
Okay? I mean, we are 47 million Kenyans. And out of the 47 million, 30% are rich. So our party yodo. Okay, inamaanisha 70% imebaki. Alafu out of that, watoi 20%.
Yes.
Calculate how much a sane Kenyan will get by the end of the day if they were to be given in cash. Now that question, send your answers on Instagram, send your answers on YouTube, send your answers on Facebook, depending on where you're watching from, as we begin to start this cooking. We will be reading your answers and your comments. Tell us where you're watching from. In the meantime, I now go straight to the kitchen to start.
As you can see, this is my chicken, this is my onion, and not forgetting, this is my tomatoes, and this is my hoho, and this is my dhania. So first and foremost, I have to stir the kitunguu. You call it kitunguu, but I call them onions, depending, of course, on where you come from. You wait until the kitunguu turns golden brown. All right, mwalimu?
You are teaching me. I know how to cook. Teach Kenyans.
Okay, Kenyans, sorry, that was just a by the way. You just stir the kitunguu. So when I'm doing this, remember I am preparing mchele and chicken. As I wait for my kitunguu. Hii kizungu imenishinda. Twende na Kiswahili Abdalla. Na nataka niingie sasa tupike mchele.
Si unakata kitunguu?
Tunapika mchele sasa hapa hivi. Hii ni kitunguu ya kauka. Wakati kitunguu kinanyaa, kwa Kiswahili sanifu ni kitunguu kinanyaa. Mchele wangu sijui hapa nilipaogopa.
Aha. Mchele ndio hii hapa. Mchele ipo hapa.
Mchele imo hapo.
Lakini kwanza tuonyeshe jinsi utakavyo kupika hii kuku yako, kwa sababu naona unapotea. Unajua kama hujui kupika afadhali useme sijui kupika, sio ati ukuje utupikie vitu za ajabu, sawa? Kwa hivyo kitunguu inanyaa vile umesema, ehe.
Naam, na kingoja kitunguu changu kiweze kuturn golden brown.
Ehe.
Kwa wale mnanifuata pale nyumbani kuwafundisha mapishi katika hapa Nyambane's Kitchen, manake Nyambane ameliweza kunipigia simu akaniambia, Kioko, wewe ni mpishi hodari, njoo onyesha watu jinsi ya kupika chicken curry, wali.
Aha. Ndio. Jinsi mwalimu alivyokuku.
Na mwalimu, nashukuru sana mwalimu, kama si wewe sijui hata ningekuwa wapi.
Asante. Haungejua kupika.
Basi kitunguu changu na kisubiri kiweze kugeuka browni, ilhali niko na nyanya, niko na hoho na niko na dania zangu.
Naitwa kolia. Unaweza kuitamka kwa lugha yako. Ninaitamka kwa naingiza French, eh?
Na inaitwa coriander.
Naam.
Sijui hapa nimepaogopa maana.
Nitakuashia.
Haya, washa.
Unashinda kuwasha hii.
Naam.
Unajua nilikuona ulikuwa unaambiwa utapikia hapa, unafunga macho. Kama hujui kuwasha jiko, sema uwashiwe, sawa?
Naam.
Inawashwa aje? Unajua kuna vile naonanga inafinywa. Ngoja. Ngoja nitakuonyesha. Take time, take time.
Watu wa stove watajulikana leo.
Kwanza oh, wacha tujaribu.
Watu wa stove ni leo. Ehe. Wewe ni mwalimu.
Unajua kuna mashini ambazo hata ukiona unaona hii nayo hapa sitaweza.
Naam guys, as mwalimu fingers
Naomba mheshimiwa tuonyeshe vile ya kufungua hii, kwa sababu mashini yangu ni kubwa kidogo na sijui hii tunawashaje.
Now, as you can see, my kitunguu is almost ready.
Kijana ataaibika hapa.
My kitunguu is almost ready. I have to wait for it to turn golden brown, Nyambane.
Yes.
So my kitunguu is ready. Na ingoja it turn golden brown. And then, because it is chicken curry, I add my tomatoes and my onions and my Dania.
Yes. Yes.
Do you love what you're seeing?
So far, let me get the comments. It's not even what I love seeing. This is very nice. It's looking very nice. Inaonekana unajua kupika, but you know some things we will do the testing. That's when we will know. Okay. But in the meantime, for those of us who are following us on IG, Instagram, please leave us your comment, your thoughts, and everything else.
All right. All right.
And just make sure you interact with us. Now, what is the next step? Ni gani ingine sana?
Basi wakati ule kitunguu kinatokota.
No. Is there a possibility that enyewe unaweza pika vile wewe upika home? Juu vile sasa unapika nika TV. So wewe pika vile unapikanga home. Mimi si upikanga social distance wewe. Social distance.
Oh. Najua na ataunguza hii kitu.
Naam.
Ataiunguza hii.
So
Najua hamumjui.
Ya, pati yako kuja umeweka maji ya kuchemka.
Sasa vile tutawasha hii ndio kibarua.
Si utafute kiberiti. So how hard is it kuanzisha? Ndio hii kiberiti hapa.
washa na kiberiti, hiyo kitu itawaka.
Yeah. Mpaka yani yenyewe hii ni movie eh. What were you saying?
Alright, so kitunguu yangu ina turn brown. So ikiturn brown, nyanya zangu ziko ready. Sijui kama uko nyumbani unaona nyanya zangu.
Yes, wanaona nyanya.
Basi wanaona nyanya zangu vile zimekatwa na mpishi Abdalla Kioko kwa sasa.
Yes.
Naam. So it's almost brown. Naweka nyanya yangu pole pole tu.
Yenyewe inakaa poa, inakaa poa, inakaa poa.
Unasikia?
Inakaa poa.
Kama wewe ni msichana uko pale nje umetafuta bwana miaka mingi, usitafute tena. Nimo hapa kwa sababu yako. Aha, ndio hiyo. Haya. So I stir my nyanyas. Guys, do you love what you are seeing? All right. That is my nyanya. Mwalimu is busy preparing mchele. All right, guys. Now this is the best part. I have my meat. I have my meat as you can see. Remember, today I'm preparing chicken curry in Nyambane's kitchen. Lakini hii curry venye itatokea leo,
Hiyo ndio kitu hujui.
vile hii curry itawekwa, Mungu tu ndiye anajua. But cha muhimu ni tushibe. Alright? Hiyo ni nyanya yangu.
Sa? Ile umeweka maji inatoshanaje?
Watu watatu.
Eh? Watu watatu ni kikombe ngapi? Sisi tunapimanga na kikombe. Sasa
Alright, my nyanya ziko sawa hapo. Na zingoja zitokote. Mwalimu, shati ulisema kubadilisha.
pika.
Eh?
Pika. Nako, najua ulikuwa unashindwa vile ya kuwasha jiko imewaka. Najua unashangaa hii ni nini, si ndio?
Nimeona unaiwashia huko kwa keki. We.
Wapi? Usije ukakua ni kama unadharau eh?
Alright, my nyanya is almost zimeiva. So I'm ready. Niweke kitunguu ama hiyo kwa niweke onion ama dania kwanza. Tebu? Toka manini? Ivae. Niweke dania ama hii?
Unataka kupika kuku. Kitu ya kwanza utaweka weka ini
Hiyo ni hoho.
na utaniekea dania. Weka dania.
Hapana.
Weka hoho.
Sami na daktari, Sami na daktari.
Weka hoho.
Social distance. Social distance.
Weka hoho.
Social distance.
Weka hoho hapo.
Muonyeshe kutoka mbali, muonyeshe kutoka mbali.
Niwekee hoho hapo. Weka hoho.
Let me ask you.
Ehe.
Kitunguu iko wapi?
Kitunguu iko ndani.
Wapi? Show us. Tuonyeshe kitunguu.
Kitunguu imeiva hapa.
No, haiko, hiyo ni nyanya.
Kitunguu. Sasa wacha nikufunze kitu Nyambane.
Okay.
Kitu haikuangi kwa mboga ionekane, ni ya kuleta ladha, ni ya kuleta mvuto, mtiririko na shamirisho, ni ya kuleta umahiri.
Kwa raha zako. Aha. Kwa hivyo Ngoja, asante sana kwa wale wanatuwatch kwa channel ya Kioko.
Na
Na by the way, we kuja upike, wacha siasa yako story mingi. Na mwiko ya kupika.
Najua sisi ambao tumeoa
Yes, like that, vitu ndogo ndogo kama hizo zina make the whole difference, okay?
Ah, pole.
Yeah, endelea kuomba rais wewe. Endelea kuomba rais.
Basi mtukufu rais, tukiwa kwa ile hali ya mkarango, tungekuomba tufungulie hata siku moja Sunday basi. Sunday tu. Unajua kuna watu niliona wanaomba wanaambia president afungue tu bar siku moja tu basi. Watese, watese, watese.
Wewe una haja ya kufunguliwa, unataka wafungue?
Mi naomba tu mtukufu rais atufungulie curfew.
Aha.
Watu waweze kusafiri kutoka Kisumu wakuja Nairobi. Siku moja tu, hata 2 hours.
Maji ya huyu imechemka.
Haya.
Yes.
Ana.
Na sijui kwa nini, unajua, let me tell you, kuna director ako director sijui amelala.
Aha.
Nimeongea for one year.
Ah.
Haja notice microphone yangu iko off.
Ah.
Yes, zaidi ana notice after 2 hours.
Wa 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 wa.
So nirudie kila kitu yenye nimesema.
Anasikia tu tukisema
Yeah.
Hapa ndio zina roll.
So by the way, we are waiting for you to send us information of those teachers. This is a show where great ideas are cooked. This is where we get to discuss issues for the artists in the creative industry. This is where we need to send you an information for you to know. The government has given you the package as the stimuli as an artist. If you have a brother and a sister who's a performing artist, please tell them to go to the website ya www.sportsheritage.go.ke. If you're a musician, you're a comedian, you're a dancer, you're any form of art, please go onto that website and get some more information. I will be reading for your comments and your answers for the question that we've got for the show, and we will continue to speak to you. This is Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked. Ulikuwa unasema?
Ngoja, umetaja mambo ya sports na mambo ya artists.
Yes.
Hii pesa yetu,
Gani?
hii 100 million nimeingoja,
What about it?
tunaipata wapi? Tunaipata aje? Manake tunajua wewe uko kwa serikali, na nikiwa na wewe kama kijana mdogo najua niko sawa. Nikiongea na Nyambane najua atatenda. Tenda bwana. Tenda bwana.
Hapa ndio mnanichocha. Mnanichocha, sikia. If you go to the website, you will be able to get information. By the way, wewe kama comedian, of course, the objective here is to assist you as a comedian, and platform kama ya Nyambane's Kitchen, that is why we're here, to make sure that at least unapata mapato. So have you understood how Ambassador Amina was on radio the other day, and she was talking about how artists and comedians and musicians can do this. But that is, let's talk about that kidogo. You as an artist, have you felt the impact that stimuli and anything that you'd like us to do that makes it easier for you to access that before, of course, we go to the food and the comedy and everything else? Yeah.
First of all, naweza sema in the history of the world, it is the first time such a thing imeifanyika kwa dunia mzima, watu government imesupport artists na pesa fulani. But sasa swali yangu ni moja tu, tunaipata aje? Nimekuwa kwa website, una register, but tunaipata aje? Do you think inafai kuwa rahisi? Kioko, wewe ni comedian, unachekeshanga uko YouTube. 5000 M-Pesa. Tia! We Tom, we ni mwalimu. We uko sawa, we ni tajiri.
No, wacha nikuulize, we, daktari,
Sawa.
Eh.
hata kama unapika, wacha nikuulize swali.
Aha.
Yes, story ya gava imetoa stimuli ya do.
Eh.
But imaanishi ati juu we ni comedian upate before COVID. Si ulikuwa unachekesha ndio unapata do.
Eh.
So mbona serikali isikuulize uchekeshe watu ndio upate do, ndio ingie kwa M-Pesa pap.
Ah.
So why don't we start by now?
Eh.
Wewe hebu chekesha watu saa hii tuone kama watatuma M-Pesa ama watatuma Cash App kwa sababu umechekesha.
Kwa
But nini, kamera ndio hiyo. Funika food. Wacha ifanye kiiva. Kamera ndio hii. Si ati
Guys, what Nyambane is saying tuwacheke. Guys, we are funny. We are funny.
yes.
East and Central Limpopo, they know us.
Now, this is where we go on Nyambane's Kitchen. This is where we go on a short break. When we come back, and we're not going at a break. There's a lot that you need to watch. There's discussions that these guys were having with other comedians who are going to be here tomorrow on 7 and 9 every Saturday and Sunday. So we just want to take you onto that clip, and when we come back, we will be talking more about this stimuli and package and what the government is doing. This is Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked.
Smart Joker.
Yes.
Kuna swali ilikuwa inanisumbua.
kuja ufunike hii.
Like who is your ideal woman? Like ni msichana mgani labda ukiwa mdogo ulikuwa unatamani ama unasema anakaa aje? Labda unaweza describe msichana mwenye wewe unapenda kuwe wa Smart Joker.
Ideally msichana mwenye natamani akuwe wangu ni msichana msupu, brown skin, alafu fika namba 8, mtoto mini skirt, pato ikuwe na siliti, akitembea akitoka hapa akienda huko, namwangalia nikimeza mate mpaka apotee, atiminishi kwa hewa. Yes.
Hiyo ndio requirements yako.
Yeah, that is the ideal woman mwenye nataka.
Wewe ukakuwa msichana unaweza kuwa na hizo vitu zenye umesema.
Kwanza hiyo mini skirt siwezi toshea.
Ehe.
Eh,
Tumetoa hiyo minus. Ehe. Brown skin.
hapana, hapo nitoe.
Ehe. Baby face.
Niko nayo.
Wacha tutoe. Imebaki nini?
Fika namba 8.
Tutoe pia. Imebaki nini?
Hakuna kitu kimebaki.
Tuache kupresha wasichana. Wewe chukua yenye iko tayari.
Where we thinking and thinking from the heart of
Okay guys, welcome back to Nyambane's Kitchen. Na wewe sasa kama umeanza kukula, story imeisha. So
Appetizer, appetizer inaitwa dessert.
inaitwa appetizer.
Na mwalimu anafunzanga online. Kazi yake huwa ana stream.
Okay.
Aha.
Alafu unajua kustream inategemea mwalimu ako kare na kistream ako na humble time, kwa sababu kelele anasikia ni ya wanyama, paka, zile kelele ziko kwa background, they are appealing to the students who are watching.
Aha. Yes.
But sasa mwalimu mwenye ana stream kwa plot, ai, akienda kupiga example, watu watakataka wamefika kwa milango.
Ni kibarua.
Akienda kumalizia jibu, mtoto ameingia kwa fridge.
Mtoto ameingia kwa fridge.
So it's hard on teachers, but they're trying, they're trying, they're trying.
It's tough. Kuna walimu, ina depend ni walimu, kuna wale wako sawa. Wale kama sisi, kama mimi I'm teaching online and I'm good, yeah.
No. Kabla unajua mnaweza jifanya ati mnachapa show na hatujapika food na hatujui kama imeiva.
Unajua kitu moja na ile
So mnaweza piga story alafu mkasahau food. Angalia rice we badala ukae, check, do something.
Hii chakula
Vitu kama hizo na enda uangalie.
hii inaungua.
Yeah.
Hii naijua hii. Hii nimeshaiogopa, kuja nikuonyeshe. Na hiyo unafunguanga polepole.
Oh, but kuna kitu pia ilinijaza, eh? Kuna kitu usifungue hivyo carelessly. Unajua lazima ukuwe na art. Wacha nayo, wacha nayo.
Aha.
Social distance. Kuna kitu imenijaza, eh? Kuna kitu imenijaza story ya Tanzania na Kenya.
Aha.
Unajua sisi wote nafikiria tunawashukuru sana wenzetu kutoka Tanzania na tunashukuru mko na sisi.
tuko na bugda.
Lakini kuna shida imetokea. Naomba kwanza niwasalimie za asubuhi. Kuna shida imetokea kati ya rais wenu na rais wetu. Juzi nilisikia we ndio ulikuwa unaongea story ya Magufuli. What did Magufuli Yes, yeah.
Unajua there is something I was reading online, but it makes sense. Kuna mtu alikuwa anasema Tanzania wako na rais wao anaitwa Magufuli, lakini Magufuli amepatia watu wa Tanzania uhuru wa kutembea na kufanya kitu wanataka. Lakini Kenya tuko na uhuru, lakini ameweka watu wake Magufuli.
Magufuli.
Ama unajua sasa hapo ndio anaweza kutuletea shida. Okay, sasa kama tuseme kama Magufuli amepatia watu Tanzania uhuru wa kutembea, sasa mnataka Rais Kenyatta apatie wa Kenya pombe?
Eh?
You guys are reasoning like plants. Unajua sisi
Unajua rais, kitu poa na rais alipea watu uhuru. Uhuru wetu alipea watu uhuru wa kukula sausage mbili na pombe ngapi? Na pombe saba.
7.
Kwa wale ambao mnatazama katika channel yetu Nyambane's Kitchen, leo tumefanya kuandalia viungo tofauti tofauti. Tumeanza kwanza kuwapikia kuku mwalifu, yani kuku ambaye tenda, kuku mwalifu.
Kukubwata. Bwata. Naam.
Na pia tumewatayarishia wali wa pwaka, yani wali wa pwaka ni wali wa pwaka, yani kwa kizungu anasema soft rice, okay? Na pia sasa tunawatengenezea cabbage. Hii wenzangu wa Nyeri, Don't try this at home. Najua shida yenu. Okay.
Naam, asante sana kutoka kwa Nyambane. Moja kwa moja tunaelekea mpiga picha wangu, hapo utanipeleka moja kwa moja kwenye kuku hizi, na labda niweze kukuarifu kwamba ni kuku ambayo nimeweza labda tu nikuonyeshe jinsi niweza kuipika. Na kumbuka kwamba hii inaitwa kwamba ni sufuria ya kipekee. Kwa hivyo ukiifungua tu itakuwa na mlipuko wa pop sound na inaweza kukudhuru usoni. Kwa hivyo unaifungua na utaratibu. Je, swali ni je, ndani mnani?
Nigetie mwiko hapo.
Twende. Haya.
Sema.
Naam, bila shaka mpiga picha wangu.
Kioko.
Ngoja, ngoja.
Kioko, hebu angalia comments hapo.
No.
Aha.
Assuming tuko studio sisi wote watatu, Nyambane yako upande mwingine wa studio, pia mimi niko upande mwingine wa studio.
Aha. Aha. Aha.
Sasa mimi ndio news anchor.
Aha.
Mimi ndio news anchor.
Oh, sisi ni mareporters.
Mimi ni maripota. Nataka mripotie mkiwa jikoni. Shika kijiko.
Social distance, nipatie mwiko hapo, nipatie mwiko.
Haya.
Nipatie mwiko.
Nataka
Social distance, rusha. Si lazima ufike.
Ai, sasa hii maisha ni gani?
Unashika hivyo, alafu unarusha. Vitu kama hizo, watu wako organized.
Haya. Tuko studio.
Naam.
Na niko studio, mimi na report.
Aha.
Na asante sana kwa kuweza kujiunga na taarifa hii. Kuanzia mchana wa leo, vijana wawili ama vijana, wacha nisiwaite wazee, manake uzee unakataliwa, wako pale jikoni wanakaranga
Ya bata.
viabata. Labda tumpate aliyeko kwenye studio ya pili kule Kakamega, ama mzee Nyambane, labda Nyambane. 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 Ni kama hatumpati Nyambane.
No, nimekupata, asante sana. Hiyo sina kwa delay.
Na labda upande mwingine wa studio tumpate Tom Daktari.
Asante sana, tumekupokea katika sasa tunaletea mapishi na pia ndapata nafasi kwa kurusha mpaka Kajiado penye mwenzetu Daktari ako Tom atawapatia maelezo. Nimefika wakati wa kuweka chumvi, kwa hivyo nitawarusha mpaka studio ya pili, nikimaliza kuweka chumvi nitarudi. Asante, back to the studio.
Na asante sana, huyo alikuwa ni Nyambane. Kumbuka, itakumbukwa kwamba Nyambane ni mcheshi mkuu, mcheshi mtajika, mcheshi aliyebobea katika fani hii ya ucheshi, ni mcheshi ambaye ameweza kujishindia medali, pesa, na hivi sasa inakumbukwa kwamba anaosha sufuria na mafuta ya Elianto. Labda tuende upande mwingine wa studio tumpate Mwalimu Tom Daktari. Mwalimu Tom? Mwalimu Tom? Mwalimu Tom?
Na bila shaka nakupata vizuri sana Sammy Kioko ukiwa pale studioni, na unaweza kukuarifu kwamba nipo jikoni na nakujia moja kwa moja kutoka jikoni pale ambapo naweka ujuzi wangu ama taaluma yangu ya upishi. Upishi ikiwa ni digrii yangu ya 5, nikiwemo na digrii zingine 4. Na bila shaka mpiga picha wangu hapo utaonyesha kuku ambayo naweza ninaitengeneza hapa. Ukiangalia upande huu wa kuku, mpiga picha wangu utawaleta kidogo, mpiga picha wangu hii inaitwa
Hiyo story imeisha, hiyo story imeisha. Kula tu kama unataka kukula.
huu unaitwa, sitaki kuitaja vibaya. Huu ni mguu upande huu wa juu wa kuku, na bila shaka na hii ni bafu ya kuku, na ukiangalia nimeweza kuweka korianda
Na taarifa hizo tutaweza kuzikuja moja kwa moja pale mwendo wa saa 3. Labda niweze kutuma rafa mbili tatu. Kuna mtu anaitwa Evelyn Apondi anasema watching all the way from Sweden.
na bila shaka labda asante
Asante sana Apondi. Jeremy Muri anasema is watching. Barnabas anasema I love the interview. Kuna mwingine anasema Dennis anasema muko sawa. Barnabas anasema Kioko jichunge na moto. Na ni kati ya jumbe ambazo tunazipokea pale kwenye YouTube, na labda na ndugu yangu Nyambane labda naye pia kusema nikikimbia jikoni nani.
Enda jikoni, hakuna kitu unajisaidia hapa.
Wala habari.
You guys are making fun of guys who make sure that you guys are known out there. And we should be wrapping up in another 20 minutes. We thank you for those who have tuned in and those who are watching and those who are spending time with us.
imeiva sio?
Just to remind you that this is a platform to give our young people an opportunity. And this is not just about comedy. This is a platform for anyone who's got a great idea and they think they want to come and cook on this show. We come live every Saturday between 7 and 9 p.m. East African time. And of course on Sundays, that's when we come. But we appreciate for those of you who are still here with us. Wambui, asante sana. And I will be just sending shout outs shortly for those who are sending us.
But we will be having a meal shortly as we share. The food is ready. As we told you, these guys are not just comedians, but they also have a chance to just cook. Tom, Daktari, najua nataka kuonja. Hiyo ndio shida.
Onja tu, uko sawa.
Mazi, hakuna kitu kibaya kama kupatikana tu yani na kanyama kamefika kwa mdomo.
Na inakuchoma.
Sasa kuna kastori niko nako, kuna siku tamani mbaya, unajua kuna siku mama yangu alikuwa ananikataza kukula kwa wenyewe.
Yes, sema. Yes.
So every time nilikuwa naenda kula kwa wenyewe narudi nakula kwetu. Kuna siku nimeenda kwa wenyewe nikakula ugali na sukuma, nikashiba, nikashiba, nikaingia kwetu, nikapata mama yangu anapika kuku na chapati. Ushaianza kulia kwa mlango, unalia bure. Juu hakuna mahali chakula itaingia.
Yes. No mesosi.
Nimesosi, nimeshiba.
Yes.
Nararua chapati kama karatasi.
Hiyo kuku ikoje?
Ukilia. Tuko tayari, tuko pazuri.
Tuko tayari. Umetest? Kila kitu iko sawa?
Nimetest.
Yeah. How is the cabbage? Just check the cabbage. Just check as I go online to appreciate those of you who are watching us on YouTube. For those who are watching us on IG, we really, really appreciate. And remember, you have an opportunity to comment, send us your thoughts, share with us who you'd like to see in the next show. But tomorrow, on Sunday, we have a great show lined up by two great artists. We've got, tuko na nani Kioko? Kesho tuko na
Tuko na Smart Joker na Joy Mathenge.
Madhenge.
Joy Mathenge.
Kabisa.
Joy to the world. Kuna mwingine hapa naona anasema Instagram, anasema sijui amemaanisha, anasema pesa ni mzuri.
Yeah, that's ya, mpaka ameclick.
Si amefurahi ati pesa ni mzuri.
Yeah.
Unajua mostly nyambane ushaisikia mtu anakuambia ati huyu alipata pesa akaanza kuringa. Alipata pesa aongeleshangi watu. Guys, si yeye, ni pesa. Pesa ndio imekataa.
Ninashangaa itakwambia nini?
Ni kama for example, nyambane unajua inakuanga natural. Ni kama umetoka kununua nyama kwa butchery. Alafu unapanda stairs unasikia kuna mtu anakaranga managu. Hiyo kitu huwa inakuudhi automatic.
Unajua hii ndio part na like ya show eh? Hii ndio part ya show. Inapata cameraman a very hard time.
Ndio unangoja.
Hapa mjue hii show itaenda hewani. Juu shika plate yako hata watch tukikula. Mtu ujiserve vile ujibonde tu.
Ladies and gentlemen, these are the fruits of success and hard work.
And hard work. This is where we differentiate a chef and a cook.
And as they say in the Bible, he who does not work should not Umetutazama haya masaa yote.
eat. Kwa sababu ya mtazamo wenu.
Tunataka kukula mkitizama.
Asante. Yenu ni maoni tu.
Social distance, social distance, and we should wear our masks while they are eating, eh?
Hii mask by the way, hata corona ikiisha itatu affect.
Sufungue, sufungue.
Nyambane.
Fungua. Ngoja, si huyu mzee itakuwa affect aje? What? Huyu mzee hataki tukule kuku. Wewe jipange, ukiwa ready utuite. Na Kioko.
Ina watu.
Ha?
Kioko.
Eh.
Unajua tuko kwa TV eh? Kioko, Kioko, Kioko.
Watu wa TV sitajifanya ati sababu tuko kwa TV naweka kidogo.
Na umeipakua.
Sitajifanya.
Umenibakishia nini hapa?
Kitu mwanangu alifunza, never pretend because it will come back to you one day. Mimi ninaweka
Tom, hebu niweke nyama hapo.
watu. When I grow up I want to work in the government. Just look.
Hakuna tajiri anakulanga sana.
Just look.
Nyinyi wasee mnanimada.
Alafu mpaka akona nguvu ya kusema ati ni mingi, punguza. Unapunguza hiyo wapi?
Wale watu
Uwekewe kuku.
No,
mnapanganga line kwa buffet.
let me come.
Wanasema nipe tu mchele na maji.
Let me just come. Mnaweza niumiza. Let me just have, okay?
Jiwekewa.
For those of us who are watching our figures, so please, tuna watch.
Niondokee kwa mchele.
For those of you who are watching us and you appreciate these young people who have been on this show, the details are on the screen if you want to support them. You want, make it easy. These comedians, dancers, and everybody else, as much as the government is giving them a rebate, it also depends on your donations and whatever you can do to support.
Unaniweka sana. Unaniweka sana na mambo ya donation.
Wewe hata ngoja.
Donate wewe, wacha tutashinda tumeimba hapa.
Njaa ni mbaya.
Tutashinda hapa donate donate. Na unajua unafaa usaidie.
Njaa ni mbaya. Weka pisi moja moja alafu ndio tu.
Kuanzia 7:30 utoa kitu mpaka wakati tunakula. Support the artists.
Mimi hapa siko na nyinyi, nimeachana na hiyo story.
Mnasema tunaonekana, cha tu nikule.
Ah, wacha niweke nyama.
Najua aibisha mwili uijenge.
Mama yangu ashainipata nikikula kwa wenyewe na amekuja kuomba kiberiti.
Mume na mkono.
Chakula ilikuwa inakaa mawe kwa mdomo, haitafuni. Alafu ananiita ni kama hana ubaya. Ha, unakula? Haya. Alafu ukimaliza ukavae sweta.
Mwalimu, we unajua by the way ni sisi tu watatu, so sijui kwa nini mmeserve ni kama mtarudi tena.
Eh? Kwani tunarudi? Tunarudi kufanya nini?
Wacha tuwachane na nyinyi.
Sisi tunamalizanga.
Wa.
Najua tunaona kamera anatuangalia anasema, vijana, hata kama.
Wa. Hai,
Nasema cameraman ameng'ang'ana na mkate. Imekataa.
Sijui mtaenda kukula aje sukuma. Mumetuangalia tukikula kuku, mnasema nibakishie sukuma.
Aya, wekeni food hapa tuombe mazee. Nyinyi mnanichelewesha. Yeah, mnanichelewesha, weka food hapo tuombe.
So guys, this is my food. This is what I can prepare, as you can see. So for those who are at home, Nyambane amesema support artists. I want to say for those who are at home, if you are a lady, you are watching, umekuwa ukiomba Bwana miaka mingi, siku zako zimefika. Manake ndio manake. Asante sana Nyambane, asante kwa kuniita jikoni, manake leo hii najua nitatoka na mke.
Kuja kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Watu wanasema aje kuhusu chakula yangu?
Wacha kwanza tuombe.
Wewe si umepika cabbage?
We, wacha tuombe. Tuombe. Mwalimu situombe.
Ah, sawa.
Alafu naomba tu tafadhali
Wewe tunaomba.
Naweza anza na chorus hivi, praise and worship.
kidogo tu, kidogo tu, maombi ya chakula ikuwe tu ya chakula.
Aya, anza kuimba basi, anza kuimba.
Nyambane,
Anza.
Lazima tuiombee kwa njia
kabla hajaimba, tafadhali maombi ya chakula ikuwe ya chakula. Usianze kuombea Kenya
na koro. Lazima ni
na chakula inapoa.
No.
unajua tukitoka hapa tunaenda kulala, hakuna time, so tutazileta pamoja.
Unajua mimi ndio nilikuwa napenda, you know I'm a Catholic, so that's why I'm very very proud of Catholics.
Ah. Yeah.
Juu sisi story ya Catholic na especially where I come from, for those Kisiis who are watching, jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asenda serieta koragira nyasaye to chakuria na koria ministeri talia tata ndio maana story imeisha. Wacha niwapatie nyinyi madhehebu zingine kadhaa. Haya, ombea chakula sasa.
Kwanza mama yangu, hii ni mama yangu. Mama yangu kwanza unasikianga na Kikamba, tuko wageni. Tuwinga imetho tuboya. Ngai wa sawe tu nitoka mbee waku umuthi nitwasiathima liu na athima Kenya, athima Uhuru Kenyatta, athima Raila, athima Corona, athima kila mundu atwiloele Ngai, nundu Ngai niwe wa Yehova. Ngai twasiane haleluya, nundu Ngai ethetiwe leu twiwona Ngai nakuka twasiane Yehova, nundu tuwo munthi nitwaboya na twasiane asanti nundu unadhani mpaka amemaliza.
Kuna namaliza, kumbe ndio anaanza. Tuomba na kuamini ni kwa sababu wewe ndio Bwana.
Big ups to all our mothers out there who pray for us in a manner that we like it.
Our mothers.
Na wewe ni aje, omba, omba.
Nitwasiane asante.
Hey, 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 ah.
Wacha, but ni vizuri. Mimi hakuna kitu ilikuwa inaniuma kama babangu akisema kwa sababu tukimaliza kukula ndio kila mtu aende alale, tunaunganisha pamoja ya kulala na ya chakula na tunaingia.
We
Okay, guys, let's just bless the food. Thank you, God, for this food as we partake of it. In Jesus' name, amen. Endelea. Story inaisha. Story gani mnajifanya?
na Waislamu, unajua leo ni Eid.
Oh, ah, yeah.
Unajua leo ni Eid.
Yeah, kwa hivyo tunafuturu pamoja.
Kuna Muislamu amenitext hapa akaniambia, "Kioko, unapika vizuri, lakini pitia." Unajua Waislamu, these guys are very generous if you guys don't know.
Yes.
Waislamu ndio wanaitianga watu Eid. Hey, Wakristo, Christmas. Mpaka mtu amevaa leso ya kuconfuse watu. Ati leo apiki. So, umesema tunaweza onja.
Onja, onja.
Hey.
Who was rice? This is where, you know, the food testing. Have you ever watched this Food Network?
Yeah.
You want to eat with style in a manner that you're testing the food and you give feedback. Unakula na style.
So you are testing, sisi ni kukula.
Cabbage.
Ngoja, ngoja.
Huyu anapika cabbage, mimi ni wa kuku, mchele.
You know, I think the rice, I think the rice, ngoja, the rice has
Utamaliza. Ai.
Ai, hapana. Hapana. The rice.
Hata kama. Wacha niongelee kuku. I think the person who did the chicken, no, was amazing. I love the.
Hebu leta salt. Leta salt, leta salt.
Ndio hii muono, hata muono.
Leta salt, baba.
Cameraman. Hi guys.
Hamjambo jamaa.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Hiyo unaweka kwa mchele.
Inawekwa hivi. Unajua ni art.
Eh.
You know, for those of you who think Kenya is not doing pretty well when it comes to international recognition, if you've noticed, our Director General in the Ministry of Health, Patrick Amoth, has been appointed to be the Vice
Which art?
Exactly.
President to the Executive Board for World Health Organization.
Where?
And I'm telling you guys, you see, it's not a question of just Kenyans just doing things local, but that's Patrick from Nyambane's Kitchen. We really appreciate you and we congratulate you. And you know, you're flying the flag of Kenya out there. And of course, who else? You know, President is a champion of the young people. And so for those young people who have been watching us, there's a lot that the ministry is preparing for the young people.
Sure.
So we'll get to talk about that. For now, we are just enjoying the meal.
Yeah.
In the next few minutes, as we wind up, we just want to thank you for having taken time to be with us at Nyambane's Kitchen. And wase, fanya hivi. Kabla mkule. Hapa hivi, this is where you say bye to your fans. No, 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 ngoja, ngoja, to your fans. This is the part.
Sasa tulikuwa tunapika ya nini kama hatukuli?
No, ngoja, ngoja, ngoja. No, no, wewe ngoja, ngoja.
Kama
Tuwaonyeshe upishi.
This is the part where you get to say bye to your fans and you do like a small show.
hatukuli ni ya nini?
Yeah.
The podium is yours. Food iko hapa. Food iko hapa.
Naweza enda nayo, naweza enda nayo.
Food iko hapa. Wewe, daktari, introduce.
Aya. All right.
Introduce. Chukua mic, chukua mic, chukua mic.
Nachafuka.
Chukua mic.
Nenda jichafua, naweza.
Chukua mic, chukua mic.
Chukua mic tu.
Chapa, shika tu yote. Utasanitize after.
All right. Ladies and gentlemen, all the way from Nyambane's Kitchen, this guy is funny as he comes. Introducing the man from Boston, the handsome with the beards, Tom Daktari.
Time to say goodbye. Don't leave me alone. Just stay for the night. I need you, I need you. Ya kuambia tu just kwaherini. Unajua imekuwa nzuri. Imekuwa nzuri sana and we want to appreciate everyone who has been here. Remember to always tune here. Wapishi kadha wa kadha watakuja hapa. Kuna wale watakuja kesho, kuna wale watakuja wiki ijayo. Maanake hapa ndio kicheni ama kitchen ama tunapika hapa, ndio tunapika ideas, tunapika chakula kama kuku. Wapishi hodari ambao wamehitimu hasa kama mimi wanakuja wanaonyesha umahiri wao.
Unajua ungekuwa unakula.
Asante.
Umemaliza?
Saidie hiyo. Hiyo siwaamini.
Introduce huyu.
Niwekee hii hapa nikikuja.
Introduce.
All right. Ladies and gentlemen.
Sasa una introduceiwa.
Niko na act ya chakula sasa, ndaperform aje? Ndaperform aje? Na hii ndio kuna maana taja.
Kuna mahali unataja chakula.
Introduce, introduce.
So guys, welcoming the man from Kwavonza. Ladies and gentlemen, this guy has seen it all. He has traversed all the places in Ukambani. Ladies and gentlemen, this guy has sold firewood out there. This guy has helped his father in the business of firewood. Ladies and gentlemen, he has suffered. He has repeated class 5 thrice, ladies and gentlemen. And I want to welcome the poor man, ladies and gentlemen, Sammy Kioko.
All right. I just want to start with a disclaimer.
A moment of silence
Why?
for this suit. As you can see, I have already killed it. That's an international joke.
Some of us will not get it.
So guys, some of you.
Tulisema kuna tuweke microphone chini ufanye act yako ya food.
So guys, as you have heard Mwalimu Tom introducing me as a student, you know, I remember way back in high school, as I eat, there was a time tulikuwa tunakosa pesa, pocket money. Inabaki tumeanza kuitisha wazazi pocket money, tunawa blackmail. Nyambane, jifanye mzazi. Jifanye tu mzazi.
Okay.
Huyu ni mtoto wa rich kid, ana blackmail mzazi na mzazi ape pesa.
Okay.
Tabu, hello dad.
Yes, hi.
Nimeishiwa na pocket money.
What do you mean?
Nimeishiwa na pocket money. Unaweza nitumia 2000, I will not come home. If you don't send, a situation here at school very very critical.
Oh, okay, I'm sending, I'm sending.
Suicide considered.
I'm sending, I'm sending.
Anatuma kwa sababu mzazi amesikia suicide considered.
I'm sending.
Mwingine namba 2 akapiga tena the same wa mzazi rich.
Yeah.
Hello dad.
Yes.
So tuko na function na usiponitumia pesa 5000, usiponitumia pesa, situation here at school very critical, suicide considered.
How much, yes, how much do you need? Yeah. Yes. Oh, okay, I'm sending the money. How do you want me to send the money? I'm sending the money.
Nitumia kwa hii simu ya teacher.
Okay.
Anatumiwa. Sasa wewe kuwa mwanafunzi, pigia baba yangu uniambie hizo mambo za suicide considered. Mimi ni baba.
Hi, Dad.
Sema.
Tumeambiwa hapa chuo kuna kitu imecome up na lazima tutoe kama 2000 kila mtu. Na walimu anasema sasa, unajua mimi nakutegemea wewe utume ama naweza commit suicide kama hizo do hazitakam sahi, inaweza leta shida sana. Imagine everybody else amepata do, ni mimi tu sijapata pesa, so I'm going even to commit suicide if you don't send the money.
My son.
Yes.
Situation here at home very very dangerous.
Yeah.
Suicide approved. Where? Eh?
You've earned your chicken. You've earned your chicken.
I want my chicken. Usicheze na wazazi.
Yeah, na wewe?
Huh?
Mimi nakumbuka tukiwa shule, of course time zetu, hii rice by the way inashika, iko poa sana.
Sana.
Kitu inaweza.
Time yetu tulikuwa tunaandika list, lazima uandike parents list ya zile vitu unataka aenda kutolea. So unaandika Blue Band, una sabuni, unaandika sijui nini. So father akipata hiyo list anakuuliza, hii ni nini? Ati ni Blue Band. Mnaenda kufungua kiosk kutoa hiyo. Hii ni nini? Ati hii ni chocolate, drinking chocolate. Mko na party shule, anatoa hiyo. Hii ni nini? Ati toilet paper. Kuna miti shule, anatoa hiyo. Hii ni nini? Unabaki by the way, hakuna kitu umenunua, nakwambia enda shule saa hii saa hii, story inaisha.
Unajua hata zile
Those are our parents. Those are our parents. Sio nyinyi vijana wa siku hizi.
tumeteseka bana, tumeteseka.
What?
Unajua, but let me tell you, unajua ile shule mtu hata unaadmitiwa unaenda inakuanga na requirements.
Wangu kushekwa kubaya.
Like okay, I don't brag, but I was in Alliance. Kataeni. Kataeni.
Alliance gani?
Nilijua mtakataa.
Na hiyo tunakujua.
Unajua in Alliance mwanafunzi akiadmitiwa anaadmitiwa ndio ujue ni shule kubwa.
Okay.
If your son akienda shule ukitaka kujua kwa shule kubwa ni zile vitu zimeandikwa kwa letter ya admission. Come with a dictionary, a kamusi, a golden bell, two rulers, come with a sharpener, come with an encyclopedia.
Yes.
That is a big school. Through that letter.
Yes.
But kuna shule mtoto anaadmitiwa lakini requirements unashangaa hizi ni nini? Ati come with a jembe, come with a slasher, two ropes. Au watoto wa matajiri wakipelekwa supermarket kufanya shopping, mtoto wako anapelekwa hardware.
Wewe unasema unajua babangu kushai kwa kubaya naona sina pesa. Namwambia nisaidie pocket money naenda shule. Hakuwa ananipea. So nikaona kumeharibika, lazima niharibu. Lakini sasa unajua huko juu nishajua trips zote anakataanga, hakuna kitu anakubali. So nikaona si hapa nitumie sadaka. Anambia daddy, sasa unajua kila Wednesday tunatoanga sadaka. Tunatoanga sadaka huko, sasa hata watu watanionaje? Kama mimi nakuelewa, Mungu hatakuelewa.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Unajipata pale ile place ya uko mahali uko na umebakisha hii ndio shilingi uko nayo. Hii ni 20 bob na ndio uko nayo. Mpaka ukienda kuitoa sadaka unaongea na Mungu. Mungu, nimetoa hii. Usiponibariki sijui unatakaje.
Sasa kuna msanii niliona akisema, ala ni mkochi ni Butita. Kuna kitu alikuwa anasema ati sijui shetani anatokeanga wapi. Ushaiona tu uko pale Kencom, ni gari za kwenda Kawangware, uko na 30 kwa mfuko. Alafu unasikia basi zinasema 50 Kawangware, 50 Kawangware, 50 Kawangware. So kama juu uko na 30 unaamua siwache ninunue tu mahindi niende nikikula hadi Kawangware. Ukinunua tu hivi mahindi ya 10, 30 Kawangware, 30. 30.
But guys, it's been wonderful having you guys on Nyambane's Kitchen. It's been fun and wonderful. Daktari Tom, it's been awesome having you here.
Yes. Thank you.
And of course, Sammy Kioko himself, the big man, eh?
And Bazu.
Na mama yako sijui kama alikuwa na watch show, sijui unaenda wapi.
Ninasema asanti, ninasema asanti kwa Nyambane, Nyambane athimwa, Nyambane kana kako nikokie kaya, kaiwa, kaya, kaiwa.
But Yeah, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Ona, mama ya huyu ni wale watu wanaombanga mpaka anasahau anaomba Mungu, anaanza kubariki Mungu. Mungu naomba ubarikiwe. Wewe hakuna kama wewe.
No, we've got to go. We've got to go tomorrow between 7 in the evening. And of course, tomorrow, 7 p.m. To 9 p.m., we'll be having Joy Mathenge herself, and of course, Smart Joker himself. And we just want to thank you. We've had a wonderful time cooking and also sharing ideas with Tom, Daktari Tom, and of course, Sammy Kioko. And we want to thank you for those of you who have donated on our M-Pesa pay bill number, and for those who have cashed up just to support the artists on this show. And even as you watch this show later, na ukisikia umeshikwa na roho unataka kwa support, we just want to thank you. And for our Muslim brothers and sisters, tunasema thank you very much. We want to thank you for, we want to tell you Eid Mubarak and enjoy that. Subscribe, Nyambane's Kitchen. We're on Twitter, we are on Instagram, we are on YouTube, and we just want to say follow the government regulations as we fight this COVID menace, and we know as a country we'll get out of it. Wash your hands, keep yourself clean, keep social distance, and of course, try as much as possible to sanitize and be your brother's keeper. This has been Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked. Good night and see you tomorrow.
Si nifunge kwa maombi.
Kwa ya maombi ya mama yako.
Ninasema asanti Nyambane, Nyambane athimwa huyu twina Smart Joker na twina enjoy. Asante mwanangu leo nasema asante mwana.
Hii maths answer ilikuwa gani?